Hey, hamjambo tena, karibuni hapa KenTech Construction. Mimi hapa Ken niko hapa kuonyesha ile project yetu ya Sabatia. Kwa wale mnaendelea kulike, kusubscribe na kushare, asanteni. Tuendelee hivyo ili kusapotiana. Hii project tumeiendelea na jana jioni kulikuwa na hali ya mvua kidogo, lakini tulianza kuweka mabati. So mwenye project amekuwa cooperative, ameleta kila kitu on time, ametupea fascia board, ametupea mabati na kila kitu imekuja kwa wakati. So people come with me nikiwaonyesha vile ambavyo tumeendelea. Kila kitu iko on time. Hizi ni fascia board amezileta, zimenyoroshwa, zimepigwa randa very straight, tumezipaka rangi. Hivi sasa tukiweka hii rangi inakuwa ni undercoat. Kazi ya undercoat ni kuzuia maji kuingia kwenye mbao wakati bado siku ile ya kufanyiwa finishing na painting haijaanza. Project tumeanza, mabati tulianza kuweka jana, inaitwa Versatile, ni kutoka Royal Company. Mabati iko very smart. Hii kampuni ya Royal, kitu ile wana consider kwamba kulingana na mimi na experience yangu ni ile color, the shade of that color. Mabati ya Royal huwa yanabakia yakiwa that black. Hiyo color umechagua, kama hii ni charcoal grey, lakini kwa macho yetu wanaume sisi huwa ni color blind, tunaiita black, lakini ni charcoal grey. So ukiangalia vile ambavyo hii nyumba nimeijenga, haya mabati huwa yakijikunja hayarudi. Kwa mfano hili ukikunja linabaki vile umekunja, so lazima uregeshe na mkono ndio lirudi. So haya mabati lazima mbao ziwe karibu karibu, ili hata yakienda kujikunja yanapata ni mbao na hayawezi jikunja, manake yakijikunja yanaleta leakage. So tunaendelea, mbao hizi za mabati kulalia tunaziweka at an interval which is closer, na ni advice kutoka kwa the company ambapo tuliipata wakati tulikuwa tunaanza hii kazi. We were told how to deal with them. Tunaweka mabati, mabati yanakuwa vizuri, nyumba inakuwa ni smart, kila kitu inaingia sambamba. Sasa kwa sababu hizo mbao huwa ni nyingi juu ya ukuta, juu ya roof, huwa tuna prefer kutumia size ndogo ambayo ni 2 by 2. 2 by 2 ni mbao ambapo ndiyo side ile nyembamba inatusaidia kushika mabati na pia ina sababu zinaenda mingi, zinapunguza that load, sababu uzito ikiwa juu sana kwa nyumba inaweza leta cracks kwa kona za ukuta. Ndio maana huwa tunatumia 2 by 2 ili kupunguza uzito juu ya nyumba. So ndio hii project tunaendelea leo ni kuweka mabati. Haya mabati kwa sababu ni mabati technical na yako expensive, mimi Ken mwenyewe huwa nayaweka na mkono wangu na assorted fundis wangu ambao wale ni special kwa haya. Tukiyaeka tuna make sure unabaki na mjengo wako ukiwa salama. Na hapa kwa hii channel iko open to public. Kama tumewahi kujengea ikawa na tatizo, you are free to criticize, uko free kusema hapo hapana Ken, hapo unadanganya, kwa sababu ni nyinyi ndio wadosi wangu. Hiyo hapo katikati yenye mabati yanafika hapo inaitwa valley cap. Hiyo ndio inakuja kwa valley. Hiyo inasaidia kutupea line vile mabati inatoka juu na ndio inaleta maji hapo. Sasa hii nyumba ikishamalizika, unaweka plastic gutters, unasanya maji, inakusaidia kwa kazi zako za jikoni, kuosha ama farming. Hii sasa, hii mabati ya Royal, hii versatile matte finish ni mabati ambayo haina vitu za kuachilia, kwa hivyo maji yake ni salama kwa kukunywa na kazi zote za nyumbani. So mimi kwa client wangu, huyu ni fundi wangu anaitwa Onyango. Onyango ni expert wa mambo zote za mbao, hata fitting tuko na yeye tunaendelea. Client naye hajatuacha nyuma, ametuletea ngoma, amesema tuanguke nayo. So leo tunaendelea kiweka mabati natarajia by jioni itakuwa mambo imesonga mbele. Na pia jambo ingine mjue, hii kila mtu ana ya kwao, kila mtu ana kimila ya kwao. Kama hapa.
Client amesema leo kinyumba ikiisha ni vizuri Ken akule ingoho, maana yake ni kuku ile jogoo ya kiume, na tuko hapa na Kaparo mwenyewe mwenye kuseti kuku. Au vipi bwana?
Eh, poa poa.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe ndio Kaparo?
Mimi ndio Kaparo bwana.
Unasemaje leo tunakula ingoho?
Leo lazima tukule, si hata sherehe imefika bwana.
Haya, sasa leo tunamaliza tukisonga, tunapiga sherehe ya nyumba. So people you are welcome. Ule ambaye anaweza kula ingoho lakini utakula kwa video. Hiyo sasa ni ile kula kwa macho. Kwa upande huu wa huku nyuma bado unasonga. Zile mbao zile purlins hazijawekwa, fundi wako huko juu wanashughulikia, na ule upande wenye umeisha tunaenda tukifunika na mabati. Hii nyumba ilikuwa na maji ndani, so haya mabati yanasaidia hii nyumba vile tunafunika tumalize hiyo maji ndani, sababu maji ni mzuri kwa simiti curing, lakini mjuavyo too much of something inakuwa ni poisonous. So hiyo maji ikiendelea kuwa nyingi tena huenda itaharibu hapo ndani. So tunataka tufunike ile maji ilikuwa kwenye floor itoke na nyumba ikauke, ikuwe ready for plaster. Hii green ni wood preservative. Tunapaka mbao zikiwa chini, zingine zikienda juu zinapakiwa juu, zinasaidia kutunza mbao ili isije ikaliwa na vidudu. So haya maji ndio tunataka tuyatoe, tukifunika juu alafu yanatolewa, inakuwa ni free, mtu unaweza tembea ndani na pia inakuwa ni salama kwa ajili ya mjengo. Unajua the biggest agent of destruction is water. Hata wakati Nuhu, Mungu alichoka na dunia akaambia Nuhu, jenga safina, alilete maji, ndiyo alimaliza nayo dunia. So maji ni agent of destruction. So asanteni, acha tuendelee na kazi, na vile tunavyoendelea utapata kuiona vile mambo yalivyo. Thank you and welcome.